Kweli kabisa, katika nchi za Afrika tuna neema kubwa sana nchi ya Tanzania. Na hiyo neema kama tulivyofundishwa hapa inatoka kwanza kwa Mungu, kwa sababu tumekuwa tukiomba mara kwa mara Mungu atupe viongozi kutoka kwenye moyo wake. Na tukipata kiongozi ambaye anaweza kuongoza nchi, lakini nchi isiwe na amani, nchi isiwe na utulivu, hata kama ana hekima kiasi gani, hata kama anaelewa mambo kiasi gani, hakutakuwa na furaha katika nchi. Tunazo nchi za jirani zina viongozi wanaoongoza, lakini kila leo tunasikia watu wanakufa, watu wanauana, watu wanapigana. Hakuna maana ya kuwa na uongozi wa namna hiyo. Tunahitaji kuwa na kiongozi kwa ile neema Mungu aliyompa, apate neema kutoka kwa Mungu kuhakikisha anaongoza nchi katika utulivu na katika amani. Kwa miaka 4 hii iliyopita, Rais Samia aliyoichukua baada ya Magufuli kufariki mpaka sasa, na juzi wamefanya mapendekezo, tuna sababu ya kumwambia Mungu asante, kwa sababu hata katika ndani ya miaka hii 4 Rais Samia Mungu amempa neema kuiongoza nchi hii katika amani na utulivu.
Watu wa Mungu tulioko mahali hapa, kumbukeni ya kwamba katika taifa lolote likiwepo taifa letu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakuna watu wa muhimu sana ambao wanastahili kuombewa, ni wafalme, ni viongozi, akiwepo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia, Mungu amempa kibali cha kuongoza nchi hii. Kanisa tunamshukuru Mungu. Sasa kama miaka 4 sasa tunaingia mwaka wa 4 tangu Dr. Samia Suluhu Hassan kupokea nchi hii. Amani ilikuwepo, mshikamano ulikuwepo, na uchumi ulikuwepo, uliongezeka. Ukiangalia miradi ambayo mtangulizi wake aliacha ni miradi ambayo inahitaji fedha nyingi. Ukizungumzia bwawa la Nyerere huko Rufiji huko, sio ya hela ndogo. Sasa wewe kama kiongozi unapoamua kutafuta sasa hiyo hela, kwa sababu ninajua sio kama kuna fungu liliachwa, isipokuwa ni jitihada za kiongozi. Kwa hiyo leo tunapoongea, ziko kinu zinazoendelea kuzalisha umeme kule, ndio maana umeme wetu imeimarika. Hebu kwa sababu hiyo si vizuri tukimpigia Bwana makofi kwa ajili ya jambo hili.
Endeleeni kumwombea rais wetu, endeleeni kuombea taifa letu, endeleeni kumwombea na mkuu wa mkoa na wakuu wote wakumbukeni, ili kwamba Mungu awatumie kuongoza kwa amani. Unajua kila mamlaka, wakuu wote wa mamlaka, kila mamlaka iliyoko inatoka kwa Mungu, na yeye ambaye anasimamia mamlaka ile ameruhusiwa na nani? Na Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo kumwombea ni lazima. Amen. Amen. Na Mungu awabariki sana mkilifahamu hilo na kulitenda katika mioyo yenu, ili nchi yetu iwe amani, ya furaha na ya baraka. Amen. Ni mapenzi ya Mungu, watumishi wa Mungu na wote wanaomjua Mungu, kumuomba Mungu kwa ajili ya wafalme au kwa ajili ya mfalme wa nchi yao, na kwa ajili ya wenye mamlaka, kwa ajili ya wenye mamlaka katika nchi yao. Ni jukumu lao kumwomba Mungu ili Mungu awajalie kuwa na hekima na maarifa ya kuweza kuongoza nchi au kuongoza mkoa ili itokee amani na utulivu katika mkoa huo au katika nchi hiyo. Hicho Mungu anapendezwa nacho sana.
Viongozi wote wa mataifa ulimwenguni tukae kwa umoja na amani, hasa Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia kesho anaazimisha siku yake ya kuzaliwa. Umtie nguvu, atuongoze katika haki na uadilifu. Umlinde Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi na watu wake na viongozi wote wenye mamlaka chini yake, Na wote wenye mamlaka katika nchi hii ili watuongoze katika haki na kweli. Waongoze viongozi wote wa vyama vya kisiasa, waendeshe shughuli zao katika haki, ukweli na uadilifu. Wape maarifa, wape roho ya huruma, wakatuongoze Watanzania katika matendo mema. E Bwana, usikie kuomba kwetu.
Happy birthday to you. Happy birthday to